Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko na Juma Lokole.
Yep.
Na Juma Lokole bwana, hapa tunazidi kuona sasa hivi design kama shamla shamla zimerudi kwa Zari the Boss Lady. Na ukiona hivi basi ujue hapo lazima kuna utata fulani hivi upo ambao unaendelea.
Kabisa.
Kuna siri nyuma ya pazia ambayo hatuijui, na tutazidi kuchambua mdogo mdogo mpaka tu hiyo siri itapatikana.
Kweli. Itajulikana.
Itajulikana. Tunaamini kwamba Juma Lokole akianza kumzungumzia Zari kwa mara nyingi nyingi, basi hapo kuna kitu ambacho kitaenda kutendeka.
Okay.
Kama kipindi kile ambapo alianza kumzungumzia mara nyingi nyingi nyingi, tukaja tukaona tap Diamond kaenda South Africa.
Muda sio mrefu. Yeah.
Kipindi kile tena cha nyuma alimzungumzia nyingi nyingi nyingi, tap Zari huyu hapa Bongo.
Okay.
Kwa hiyo manake mpaka sasa hivi tena tunaona hata kwa timu Zari kule mapicha picha yamekuwa ni mengi.
Yeah, wanamsifia Mondi mpaka inafikia hatua ya kwanza kumkana Dark Stallion, wanaambia kampost kwenye page yako.
Wanamsifia Mondi nini, wanamkana Dark Stallion.
Kwa maana yake wanamkataa wakati alikuwa ni handsome wetu, si nini nini wetu, walikuwa wanamsifia sana, alafu mwisho wa siku wanaanza kusema kwamba kama vipi kamposti kwenye page yenu, kwa maana yake wanamposti Mondi tu, Mondi tu, unakuwa si unaweza kuona kabisa kuna kitu walikuwa na wanamnanga, wanaona kama vile kitu gani hiki.
Page yenu sisi hatutaki kumposti tena. Wakati zamani Mondi alimtukana.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutajua mambo mengi, kwa sababu tunaweza kuona manager wote wa Diamond wako South Africa. Hatujui, labda tukaanza watu na gesi, labda ni huenda ni mchongo ya mananili yale mikataba ma endorsement, au kuna kitu ambacho muziki wao kiujumla, au wanaenda kuongea swala ili kuweka sawa Zari pamoja na Mondi tena kwa mara ya pili, unaona?
Mziki wao labda kwa sababu ya maneno maneno.
Kwa sababu ya maneno maneno nini, kwa sababu wanabidi sasa wakae kwenye meza wazungumze sasa kama manager, umeona, au kuna kitu chochote ambacho kinaenda kufanyika hatujui, lakini sisi tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah.
Utafika wakati tutajua ukweli ni upi.
Lakini vile vile uwepo wa Babu Tale kule timu Zari wameweza kufurahia sana kwa sababu wanasema kwamba Babu Tale anampenda sana Zari. Kwa hiyo uwepo wake kule manake kuna chochote ambacho kitaenda kutokea.
Inaweza ikatokea.
Sasa Juma Lokole hapa amemposti Zari na kuja kusema kwamba Zari ni chombo bwana. Ameposti zile picha akiwa katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing
Wanacheza basket nini, netball.
hiyo ni netball.
Okay.
So katika vazi fulani hivi kajisketi fulani hivi kakutamanisha na kuja kusema kwamba Zari ni chombo bwana, vikojozi kazi kwenu na roho zenu za punda milia.
Okay. Jamani, kikojozi kina nani sasa? Watu wenye roho mbaya. Kwa maana yake wanaomchukia Zari the Boss Lady, kazi kwenu, kazi mnayo na roho zenu za punda, sijui za punda.
Na roho zenu za punda milia.
Juma Lokole bana. Zari akwambia, Zari wanasema kwamba Zari hakui kwenda mbele ila anakuwa kurudi nyuma.
Huyu hapa.
Kulingana na hiyo, ukiangalia hiyo picha hiyo, unaona kama vile mdada fulani hata miaka 28 afikishi, kumbe na miaka 40. Kwa hiyo miaka 40 tulikuwa tunatakiwa tuweze kumuona ngozi inajivuta, unajua, ukishaanza ukiona kuwa wanasema kwamba si seli zinakufa za mara za ngozi ndio kuta ngozi inasinyaa.
Sawa sawa sawa.
Kwa maana yake Zari lakini anaonekana bado ni mbichi, anakuwa kurudi nyuma. Miaka 40 lakini anaonekana ni kadogo kama dada fulani hivi. Unajua?
Kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba chombo na bado alipigwa matukio. Sasa kwamba matukio kila mtu anapigwa, wewe mbona mambo ya kawaida? Kwa sababu kwamba matukio akapigwa Pugi sio Zari wetu. Kwa sababu kwamba Zari ni kiboko walai. Mwingine anasema kwamba hana lolote. Kwa sababu kwamba punguza uchawi wewe. Huyu hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba jamani. Sasa kwamba wewe ndio ulituambia Zari live ni kama vile Asha Boko, au umesahau? Juma Lokole, wewe si ndio ulituambia
Wanamkumbusha kwamba Zari live ukiona huyu hapa, ukikutana naye live hivi Asha Boko huyu hapa.
Asha Boko ya.
Ngazaji Juma Lokole. Kwa Zari huenda alienda kumtafuta Asha Boko ni waaje? Asha Boko ambao asifa, kwa sababu unajua Zari naye ni mtu fulani ambaye huwa hataki kuvumilia kitu yani. Unajua kama aliweza kumjibu H Baba, yani vitu ambavyo vinamhusu Mondi akabidi naye ingie sasa, acha kidogo nimjibu. Zari waka sio mvumilivu. Kwa hiyo mimi hapo alipoambia Asha Boko akabidi amtafuta Asha Boko ni waaje.
Ni yupi huyo?
Akamwambia hata timu Zari wale timu yake ile kwamba hii mtu mimi ni picha ya Asha Boko ni muone, hapo akamkuta dada yetu, mama yetu kipenzi.
Huyu hapa anasema kwamba kajisahaulisha saizi, anamsifia du Juma ni kiboko. Sasa kwamba wewe mwacha jisahaulishe tu.
Sasa kwamba chombo gani cha maharage au cha kisamvu? Huyu mwingine sasa kwamba ndio chombo kilichoanza kutumika kama zama za kale.
Hatari sana. Ni chombo?
Kilichoanza kutumika kama zama za kale.
Chombo kilichoanza kutumika zama za kale.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba miguu kwamba miguu imeendapi?
Hatari. Imepinda maana imendapi?
Ndo imepinda. Ndo miguu imepinda. Huyu mwingine anasema kwamba we naye usituchoshe hapa na mkurungo mwenzio. Kasa kwamba mbona pundamilia jamani? Kasa kwamba kama vile kakigodoro kametokeza au ni macho yangu? Kakigodoro kaka hapo kimwangalia vizuri.
Tu ana mambo. Kwa hiyo inabidi uanze kuangalia upya.
Unajua wataalamu wa mambo hapo wanaleta siri, wanaleta siri za kazi.
Kwa maana unajua kuna watu picha ikisha wakiona picha hivi waanza kuichunguza, kuisogeza kabisa, na zoom, anaanza kuangalia kimoja kimoja kuanzia miguuni alafu hadi kichwani.
Kwani hiki kilichotuna hapa ni nini? Unaona? Hiki.
Sio kama ni nguo tu ya ndani.
Sio kigodoro.
Au kavaa kipensi kidogo nini.
Maana wataalamu wa mambo ndo wanaoanzisha mambo haya.
Amna kavaa tu labda unajua ile netball ile kugeuka geuka hivi na sambaa nini anaruka, unajikuta unabaki mtupu. Sasa watu unajua kuna watu wapo makini sana yani kuchukua picha. Sasa wakisharuka ruka hivyo hapo unajikuta unaanguka, unakaba kaba mpira ukaanguka baki mtupu. Alafu watu wakachukua video au picha, anasema Zari abaki hivi, Zari, sasa unajua inabidi lazima ujistiri sasa.
Huyu mwingine anasema kwamba on point za Rina, kwa sababu kwamba hajawahi acha makeup huyu mdada. Hata Tanasha mwenyewe alisema.
Sasa utachaje makeup yani katika kitu Tanasha akwambia hawezi akakia kutoka bila makeup. Hawezi. Kawaida mbona sio unajua anaenda kwenye game, hata kama anaenda kwenye mpira nini lazima kidogo wewe ndio umependeza nini. Sio unaingia kama umetoka, yani ndo wewe.
Ueleweke eleweke. Huyu mwingine anasema kwamba hivi huyu dini gani jamani? Si Muislamu. Huyu mwingine ni Muislamu lakini vile vile ni Mkristo, vyote vyote.
Kristo.
Ili mradi tunaamini katika Mungu mmoja. Ndio swala kubwa.
Ya hicho ndo kikubwa tu yani.
Huyu mwingine anasema kwamba angelikuwa chombo Simba angeweza kuwa na wanawake 10.
Anaona 10 Mondi.
Eti Simba yani angelikuwa chombo Zari, Simba angekuwa na wanawake 10.
Wazi anaona 10 Mondi.
Yani maana yake ni kwamba yani kipindi ipo na Zari mbona alikuwa bado na michepuko.
Alikuwa na mchepuko wengine. Okay, kwa maana yake sio haeleweki yani mambo huku kuna huku na huku.
Mara Rwanda, mara Hamisa, mara nani.
Kwa angekuwa ni chombo Mondi angetulia sehemu moja, angebaki njia kuu.
Mondi angetulia. Sasa kwamba hapa Mondi arudishe moyo tu, wale watoto wao, alafu wapate vingine viwili hivi, alafu afunge kazi.
Wafunge kizazi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.